Tumeweka mikakati mbalimbali ambayo kwa kiwango kikubwa inatusaidia kuwafikia jamii kwa ujumla. Mkakati wa kwanza ambao tunashirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya ni mradi wa Usalama Wetu Kwanza ambao umelenga zaidi watoto ambao wako mashuleni kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo. Tunawapa elimu wao kukataa kuwa wasambazaji kwa namna yoyote ile, yaani kwa maana abebe mzigo kama mtu anampatia ajue akiwa amebeba nini, na asipojua leo kabeba nini kupeleka wapi, basi atoe taarifa kwa mwalimu rafiki ambayo ni programu za shule za msingi ama sekondari, atoe taarifa, leo nilibeba kitu fulani kupeleka sehemu fulani na sikijui. Shule zetu zimezungukwa na wajasiriamali wengi na hasa zaidi zile ambazo hazina uzio. Kwa hiyo unakuta kuna mwingiliano mkubwa kati ya watoto na raia. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha tunawatambua wajasiriamali wote ambao wako ndani ya maeneo ya shule, tunafanya nao vikao, tunawapa elimu na tumetoa ombi rasmi kwa wakuu wote wa shule kuwaomba kwamba wawatambue kwa beji, vitambulisho, ili kuepusha kwamba wale wanaopita kwa njia kwamba tu amepita ameuza akaondoka, isije ikatokea wale wenye nia ovu kuzalisha waraibu wapya katika rika la watoto. Lakini licha ya hivyo, tunawapa watoto pia elimu kwamba wajitahidi sana kununua vitu ambavyo viko ndani ya mipaka ya shule ambayo sisi tumejiridhisha hawa wajasiriamali tumeshawahakiki na tunafanya ufuatiliaji hata historia zao za nyuma.
Tunatoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa sheria yetu namba 5 ya mwaka 2015 kuhusiana na makosa ya dawa za kulevya, kwamba sheria yetu ukikamatwa na unajihusisha na dawa za kulevya, unazalisha, unasafirisha, unauza, unatumia, sheria yetu inaweza ikakufunga hadi kifungo cha maisha gerezani. Mahakama ni mdau wetu mkubwa katika mnyororo mzima wa haki jinai. Kwa hiyo tunashirikiana na mahakama na taasisi zote za haki jinai katika kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujiepusha na biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo watu wanatumia nafasi hiyo ya wale watoto kuwatumia katika kumeza dawa za kulevya na kusafirisha maeneo mbalimbali, lakini wengine wanawabebesha dawa za kulevya kusafirisha maeneo mbalimbali kutokana na kwamba wakiamini wale watoto hawawezi wakagundulika mapema. Wazazi walee watoto wao, wazazi watambue tabia za watoto wao mapema ili wasishiriki katika biashara ya dawa za kulevya, lakini pia wahakikishe kwamba wanalinda watoto wao wasije wakatumika katika kushiriki dawa za kulevya, kwa sababu hususan katika dawa za kulevya zile za kumeza, wakati mwingine ukishameza lazima uonje kidogo dawa za kulevya ili uweze kumudu kubeba zile dawa kwa muda mrefu. Sasa mwisho wake unajikuta kwamba yule mtoto ambaye anatumika katika kubeba dawa za kulevya naye anakuja kuwa mtumiaji wa dawa za kulevya, anakuja kuwa mraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tatizo la dawa za kulevya linaendelea kuongezeka. Heroin, kokeni pamoja na methamphetamine pamoja na wale wakulima wakubwa wa mashambani, bangi pamoja na mirungi. Na orodha tulionayo sasa hivi, kuacha mitandao ambayo tayari tushaikamata, orodha tulionayo sasa hivi tumebaini kwamba wengi wao pia wanafanya hii biashara kwa remote. Wao wenyewe hawafanyi ile biashara, wanawatumia watu wengine kufanya biashara. Tushawatambua, tunayo orodha yao, na wale wanaotumia pia tunayo orodha yao. Kwa hiyo tunawajua, na wengine wana biashara zao kubwa tu, tuwaonye waache hiyo biashara. Mwisho wa siku tutawakamata na mwisho wa siku watadhalilika. Kwa hiyo wahakikisha wanaacha hiyo biashara, watafute biashara halali za kufanya.